Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Sanguine haendi na kuchakaa, anaenda na fashion. Akibadilisha kitu sio kama kimechakaa au kimeisha muda wake. Fashion yake imepita. Anataka vitu vipya. Tofauti na melankoli. Melankoli anaweza akawa na kasimu kakitochi, lakini kwenye akaunti ukifunguliwa akaunti zake hivi unakimbia. Lakini angalia kisimu anachotembelea, angalia kigari anachotembelea, unaweza ukashangaa kwamba huyu jamaa maskini sana. Tofauti na sanguine. Sanguine ni mtu wa fashion, anataka hii fashion imepita, hata kama kitu bado kinafanya kazi, leta kingine, leta kingine, naenda na fashion mpya. Jambo la nne, sanguine hana uwezo wa kusimamia budget. Kama umeoa au umeolewa na sanguine, usimpende kumfanya awe msimamizi wa budget. Utaharibikiwa, kwa sababu hatafanya chochote. Sanguine hana budget. Ukimpa hela sanguine, fuatilia nyuma, mwambie akupatie risiti, wewe uingize katika kufanya mahesabu mwenyewe. Usimtegemee yeye atafanya mahesabu. Sanguine ni very poor kwenye records. Anaga mambo sijui eti niandike nimetumia, nimefanya nini. Wasting of time. Sanguine anatumia na anasahau. Ukifanya budget usimkabidhi mzigo, na mwambie bwana, budget ndio hii ya nyumba ya msingi. Mimi naenda Mwanza, kwa hiyo nunua hiki, nikute hiki, nikute hiki, nikute hiki, na bajeti yake ndio hii. Utarudi Mwanza utakuta akijitahidi sana halfway, au unaweza ukakuta akafanya opposite, kitu kingine tofauti, na hela zote zimeisha na lile lengo alijatimia. Kwa hiyo kwenye bajeti muondoe sanguine. Muondoe sanguine kwenye issue za budget, kwa sababu atakuumiza. Utakuja utake kitu fulani, utakuta akija, mnapanga budget sio kununua nini, mnamkabidhi kafanye manunuzi. Atanunua vitu ambavyo haviko kwenye listi. Listi iliyoorodheshwa ni hii. Utakuta vitu ambavyo vimeandikwa hapa ni vingine, sio kwenye listi hii, na ni vingi kuliko vile mlivyokuwa mmeorodhesha. Na unajua sasa hii imeingiaje hii? Hii imeingiaje hii? Sasa unaona hii tungefanyaje bila hii? Ndio maana nikaona hii lazima tunani. Lakini sasa hatukukubaliana ndio, lakini mimi nilifika pale nikaona tu kama roho ananiongoza niweke hii. Taishia kugombana na sanguine. Kwa hiyo usimwamini sanguine kwenye budget. Sanguine hana budget. Ukitaka kukaa vizuri na sanguine, wewe ndio, kama wewe ni melancholy au koleriki, control budget. Mtu anayetakiwa kushika budget awe koleriki, awe melancholy, awe phlegmatic, ana uwezo wa kucontrol budget, lakini sio sanguine. Na jambo la tano, ushughulika sana na maisha ya leo tu, hata hana habari sana za maisha ya baadaye. Sanguine ni mtu wa leo. Anatumia na andiko lake ni lile, msisumbukie mambo ya kesho. Atakupa hilo andiko kwambia, kwa sababu Biblia inasema kesho itajishughulikia yenyewe. Unawazawaza nini mambo ya kesho? Unajua kama utafika kesho? Ukipata tumia, ukikosa ndio misemo ya kina sanguine hiyo. Ndio misemo ya kina sanguine. Hushughulika sana na maisha ya leo tu, hana habari sana na mambo ya baadaye. Kujishughulisha sana na mambo ya sasa au ya leo tu kunamfanya sanguine ashindwe kujiandaa kwa maisha ya baadaye, kama vile kustaafu, ada za shule na wanaye na kadhalika. Sanguine wengi wakistaafu wanastaafu wakiwa na hali mbaya kuliko walivyokuwa wanaanza kazi. Walipokuwa wanaanza kazi wakiwa hawana mshahara, walikuwa na hali nzuri kuliko hali ambayo sanguine atastaafu nayo. Na sanguine wengi wakistaafu wanakufa haraka, kwa sababu amemaliza miaka 50 au sio 55 sio 60 ya kustaafu, hana nyumba, hana investment yoyote kitega uchumi, hana akiba yoyote kwenye akaunti, hana mtu yeyote ambaye anasema ana hela zangu ambazo nimempa aweke, hana. Na kazi pia hana, na umri umeenda, ni mzee, na maisha ndio yamemwendea hivyo. Wanakuwa na mawazo mengi, na mawazo haya yanapelekea frustration, depression, na mambo kadha wa kadha, na mwisho wa siku anakata roho mapema. Wakati mwingine sio mapenzi ya Mungu, wakati mwingine tu ni yeye mwenyewe kujichanganya kimaisha. Mambo yamerundikana dakika za mwisho, hana hela, hana uwezo. Kwa hiyo tunasema ukishakuwa na mtu kama sanguine, msaidie. Msaidie kupanga, msaidie kuplani, msaidie kuweka. Kama ni mkeo wa mama, kama ni mume, tumia nguvu. Tumia nguvu kusave. Mkere, mlazimishe, hata kama atachukia, lakini unamforce mpaka mfanye savings. Unamforce mpaka hela ya watoto ya ada ilipwe. Usipoforce hatalipa ada za shule, shule zitafungua, watoto watabaki nyumbani na sanguine haitamsumbua, haitamuumiza kwamba watoto hawaendi shule. Kwa hiyo tumia msuli kumcontrol sanguine, angalau upate savings, angalau mnunue kiwanja, angalau mwanze kujenga. Sanguine anaweza akanunua kiwanja na asiwe na habari nacho za kujenga. Kila siku anabadilisha TV. Leo anatoa inchi 14 anaweka 21, anatoa 21, anaweka 32, anatoa 32, anaweka 45, anatoa 45, anaweka 52. Kila siku atabadilisha ma TV, atabadilisha maredio, atabadilisha manguo yenye gharama, macheni, misimu mikubwa mikubwa kila siku. Lakini hata kumbuka kununua mfuko wa cement hawezi. Hana huo msuli. Lazima awepo mtu wa kusaidia. Na ndio maana sanguine wengi sana ili wafanikiwe wanahitaji kuoana na melankoli. Sababu kiboko ya sanguine ni melankoli. Sanguine wengi mpaka anastaafu kazi anakuwa hana nyumba, mali yoyote anayomiliki. Sanguine akipata mafao yake baada ya kustaafu kazi tu, asilimia kubwa ya mafao hayo huishia kwenye sherehe. Mtakula kanisa zima. Kastaafu. Jamani, nimesikia ndani ya moyo wangu nimrudishie Mungu shukrani. Zawadi gani mimi? Anaandaa sherehe. Kwa hiyo Jumapili ijayo nimeandaa sherehe, kanisa zima mtakula na kunywa. Mwambie jirani yako tutakula na kunywa, tutamshukuru Mungu pamoja. Na ni yale yale mafao, yale yale mafao. Sio kafikia na hela nyingine hapa au atawachangisha. Atatoa kwenye mafao, iandaliwe sherehe ya kukata na shoka, mpaka matarumbeta wataitwa, ma MC wakubwa wakubwa, waimbaji wakubwa wakubwa, na hao wote watalipwa. Wanalipwa kutoka kwenye nini? Mafao. Mafao ya sanguine. Atagawa. Kwa sasa nilikwambia zinamwasha. Kumbuka hiyo kanuni, sanguine akishika hela zinamwasha. Sanguine hawezi kutulia na hela mpaka zimeisha. Yaani kumtuliza sanguine akatulia, ni kwamba hela mfukoni zimeisha, kwenye simu zimeisha, kwenye benki zimeisha, ndio utamweka sanguine chini hapo. Akatulia, akawa nomo, hisia zikarudi nomo. So long as sanguine ana cash mfukoni, atulii. Hata kama ana mafao, utampigia simu ndugu yake wa Arusha. Vipi bwana? Unafanya nini huko Arusha? Si uje usalimie Dar es Salaam huko. Ah, sina nauli na nini na nini. Mabasi ya nini bwana, na kutumia hiyo kata fast jet. Na huenda yeye mwenyewe hajawahi panda fast jet hata siku moja. Kata fast jet, njoo kesho nakutaka hapa kesho. Hela ya tiketi hiyo nimekutumia. Inatoka kwenye mafao. Atatoa misaada akienda kwenye masherehe.
Nyosha mkono, andika hapo milioni 5. Na kama anazo anatoa, kama anazo sanguine anatoa. Andika hapo na anatoa. Na tena anaweza kama ametembea nazo mfukoni anatoa pale pale. Watu makofi, hawa ndo watu wa Mungu bwana. Hawatakagi mchezo, kitu cha hapo kwa hapo. Mafao hayo. Baada ya muda mfupi mafao yote yameisha. Anarudi kwenye maisha halisi. Utamwonea huruma. Utamwonea huruma. Sio yule bosi aliyekuwa anamwaga mwaga. Leo ni mtu anayetia huruma, mfukoni ni kweupe, kila mahali ni kweupe. Na jambo la sita, sanguine sio wazuri katika kutunza mahesabu na kumbukumbu. Sio wazuri katika kutunza mahesabu au kulipa bili zao kwa wakati. Kwa hiyo usimtarajie sanguine atunze mahesabu. Ukiyataka mahesabu kwa sanguine lazima uyafuatilie hasa. Tena umwambie in advance, nakupa hii hela bwana, naomba mahesabu na risiti kabla hujampa. Na ukishampa pia rudi tena. Mwambie bwana, unakumbuka nilikwambia nini? Naomba mahesabu na risiti. Baada ya dakika kadhaa au saa moja au siku moja, kama ni kitu cha muda mrefu, mwambie bwana, siku mbili tatu, unakumbuka mahesabu, umeandika mahesabu jana? Ah, nilikuwa sijaandika bwana, nilikuwa nimechoka. Ah, sasa kwa nini? Mbona nilikwambia, mbona tulikubaliana? You see? Lazima ufuatilie. Sanguine kama sanguine hatakupa mahesabu. Sanguine kama sanguine hatakuwa na kumbukumbu zozote zile. Mwaka huu umetumia shilingi ngapi? Hajui. Nahitaji shilingi ngapi? Hajui. Hana bajeti, hana kumbukumbu, hana records. Na tumesema hawana uwezo wa kulipa bili. Sanguine hela yake nyingi haiendi kwenye bili. Sanguine kitu kinaitwa bili. Hakuna huo waya. Waya wa bili haupo. Sanguine ni mtu wa socialization. Kitu kikubwa ambacho kinaweza kikaivuta hela yako kwenda kwa sanguine kiwe ni kitu cha social, kitu cha kijamii. Sanguine atakupa pale pale, lakini sio bili. Kwamba anatakiwa akalipie umeme. Sanguine atalipa kama wamekata. Kama wamekata umeme, wamekata maji, anahangaika, ndo atalipa kidogo tu warudishie. Alafu wakirudishiwa wembe ni ule ule. Alipi. Mtu ambaye anaongoza kwa kulipa bili ni koleriki na melankoli. Hao ndio walipa bili hao. Au wanalipa bili bila kuambiwa, yani bila kuhimizwa na mtu, bila message. Iko akilini kwamba nadaiwa maji, nadaiwa pale dukani, nadaiwa hiki. Yani katika mahesabu yake bili iko ndani. Sanguine katika mahesabu yake bili haiko ndani. Ni kitchen party, ni ile sherehe, ni ile nini, hayo yako kwenye mahesabu kwa sanguine, lakini sio bili. Na sanguine akilazimika kulipa bili, tunasemaga ni watu wa dakika za mwisho, yani the last minute. Kesho ndio mwisho. Kama wametangaza kujiandikisha sijui simu sijui nini nini, kesho inafungwa, ndio leo utamuona sanguine. Ndio maana ukiendaga kwenye mabenki kwenye nini, siku ya mwisho unakuta watu wanakanyagana, kwa sababu sanguine ni majority katika population. Asilimia kubwa ya wanadamu ni kina sanguine ambao hawalipagi bili, hawanaga deadline. Sanguine haendagi na deadline. Kwa hiyo akisikia kesho ndio mwisho, simu zitazimika kesho, atalala pale TRA kujiandikisha, yani atakaa mpaka saa 8 usiku. Lakini siku zingine sio kwamba alikuwa hana muda, alikuwa na muda, lakini ya nini bwana hayo. Akilazimika sana ndio utaona anaenda the last minute. Kwa hiyo tunasema hawakumbuki mahesabu waliotumia wala hawana uwezo wa kutunza kumbukumbu. Usipomfuatilia hawezi kulipa bili zake. Jambo la saba, wanapenda kununua vitu vya kifahari hata kama hawana vitu vya msingi. Wanapenda vitu vya kifahari zaidi hata kama hawana vitu vya kimsingi. Kwa hiyo tunasema kwa sababu hupenda sana kusifiwa na kutambuliwa au kuthaminiwa, Basi sanguine hufanyia sifa katika kila mtindo, fashion, kununua magari ya kifahari au teknolojia, simu mpya, TV mpya, si kitu gani kipya kitoka, mtu wa kwanza kununua kitu kipya ni sanguine. Sanguine na kitu kipya, kila kinachodondoka anatupa hiki, hata kama bado kinafanya kazi, anatupa hiki, ananunua kingine kipya. Sanguine haendagi na kuchakaa. Sanguine haendi na kuchakaa, anaenda na fashion. Akibadilisha kitu sio kama kimechakaa au kimeisha muda wake. Fashion yake imepita, anataka vitu vipya. Tofauti na melankoli. Melankoli anaweza akawa na kasimu kakitochi, lakini kwenye akaunti ukifunguliwa akaunti zake hivi unakimbia. Lakini angalia kisimu anachotembelea, angalia kigari anachotembelea, unaweza ukashangaa kwamba huyu jamaa maskini sana. Tofauti na sanguine. Sanguine ni mtu wa fasheni, anataka hii fasheni imepita, hata kama kitu bado kinafanya kazi, leta kingine, leta kingine, naenda na fashion mpya. Huyo ni sanguine. Anapenda vitu vya kifahari, hata kama hana hela, analalia kwenye box. Siku ile nilisema analala kwenye box, lakini amenunua flat screen, ana bonge la TV, ingawa analala kwenye box.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.